Kwenye harusi kule tuna kamsemo kanasema, msema chochote yule wa familia sasa ameitwa, labda ni mama anazungumza au baba. Vijana wetu tunamshukuru Mungu, mmetuheshimisha sana kwa kweli, mmeanza vizuri, leo mmeunganisha familia mbili. Hakuna familia mbili zilizounganishwa. Kuna familia ya tatu yenye serikali yake imeanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi vijana wakioana sasa wasiwe na muunganiko na familia, wasiwasaidie wazazi labda wamestawi. Ninachomaanisha habari ya kusema kwamba familia mbili zimeunganishwa, sasa chochote unachoweza kufanya kwenye ndoa hiyo unaweza kufanya tu. Mama unaenda unazungumza maneno, mara umlishe kijana wako maneno haya, vitu mimi ninavyomuona, jamani, hivi unakula kweli? Mbona umekonda sana? Vimaneno maneno, unapikiwa kweli humu ndani? Vimaneno maneno. Na kuna mama mkwe ana familia yake na shughuli zake, unaenda kwa mtoto wako, binti yako, kwa mkwe wako miezi mitatu umekaa tu ndee, unageuza miguu kwenye makochi, unatawala, unaangalia jikoni, kidogo uingie na chumbani kwa mtoto wako. Kaa kwako, kila mtu akae kwake. Bwana Yesu asifiwe. Choko choko kwenye ndoa, binti huyo, yani familia hatumpendi, yeye amempenda. We kijana umepewa nafasi, labda unasoma au una kozi fulani au umeahidiwa kitu fulani, kaa kwa kutulia, usiwe FBI. Hey, unajua kaka ndiye anaosha vyombo huku, ndivyo walivyopatana. Mwache au eti anambadilisha mtoto pampers na mke wake yupo. Anafanya kwa kupenda, ndivyo walivyopatana. Toa pua lako kwenye ndoa hiyo. Mahali kwenye ndoa ndipo Mungu anapotengeneza sura na mfano wake kwenye ulimwengu ulioharibika. Uking'ang'ana kutaka kuleta chokochoko kuharibu ndoa fulani, Mungu anakuangalia kwa jicho kali. Kaa kwako, tulia. Wewe baba umeenda unaumwa, umeenda kutibiwa, tibiwa urudi kwako. Sasa ni mkali eti ukipikiwa dagaa unatoa mimacho mikubwa, unataka nyama tu. Kula kilichopo. Muda ukifika kakae kwako. Mawifi, umetoka kwako, una familia yako, unaenda kwenye ndoa ya watu, unakaa mwezi mzima. Uchumi huu mgumu, watu wanapambana kutafuta pesa, wewe umenyosha miguu kwa kaka, na sasa umekuwa mpelelezi wa familia. Unatopiga simu kwa shangazi, kwa binamu, sio ya nani, jamani, kaka anateswa huku, mimi simuelewi huyu mwanamke. Toa mdomo wako hapo. Acha hiyo ndoa istawi. Kama watashindwana, washindwane wenyewe, lakini sio wewe uliyekuwa chanzo cha kuharibu ndoa. Kuwa mama mkwe bora, kuwa shangazi bora. Msiingie kwenye ndoa za watoto wenu mlioozesha na kuolewa sasa mko kwa kwenu. Kaa kwako, tulia, fanya kazi zako.